Ghafla nikaona giza nene limeingia na kutawala nyumba mzima. Sikuona njia ya kutokea na wala sikuona njia niliyopitia mwanzo. Giza nene lilimeza mwanga wote uliokuwepo kwenye kasri. Nikahisi kama huu ndio umefika mwisho wangu. Karibu katika channel ya Official Genius TV, subscribe, like na comment kwa ushauri na mashirikiano zaidi.
Hadithi ya Kasri la Wafu, kasri ambalo watu wakienda hawarudi tena. Katika kijiji kidogo kilichozungukwa na milima ya kijani kibichi na msitu mnene, kulikuwa na kasri la kale lililojulikana kama Kasri la Wafu. Kasri hili lilijengwa juu ya kilima kilichokuwa mbali na kijiji na lilikuwa na historia ya kutisha ambayo iliwafanya wanakijiji kuepuka kulikaribia. Hadithi zilisema kwamba yeyote aliyejaribu kuingia kwenye kasri hilo hakuwa akirudi tena, wakiwa hai wala wafu. Kasri hili lilikuwa na minara mirefu iliyochongoka kuelekea juu, kuta zilizopasuka na milango mikubwa ya mbao iliyochongwa kwa ustadi, lakini iliyokuwa imeharibika kwa muda. Wenyeji walisema kwamba kasri hilo lilikuwa na laana ya kale iliyowekwa na mchawi ambaye alikuwa amekasirishwa na wamiliki wa awali wa kasri hilo. Hadithi moja ilisema kwamba mchawi huyo alikuwa ameapa kwamba mtu yeyote anayeingia kwenye kasri hilo hatoweza kutoka na angebaki humo milele na atashikiliwa na nguvu zisizoeleweka. Kijana mmoja jasiri aitwaye Bakari aliamua kuichunguza hadithi hiyo. Bakari alikuwa kijana mwenye moyo wa shoka, asiyefikiria mara mbili kabla ya kuingia kwenye hatari. Alipoulizwa na wazazi wake kwa nini alitaka kwenda kwenye kasri hilo, alijibu, "Nataka kujua ukweli. Je, ni laana au ni hadithi za kuwatisha watu tu?" Wazazi wake walimkataza na wakamwambia asiende, lakini Bakari alikuwa ameazimia. Siku moja jioni, wakati jua lilipokuwa likizama na giza likianza kutanda, Bakari alichukua tochi, upanga wa zamani na chakula kidogo, akielekea kwenye kasri hilo. Alipofika kwenye lango la kasri, aliona ubao uliosomeka, "Wale wanaoingia hapa hawarudi tena." Moyo wake ulipiga kwa kasi, lakini hakuwa tayari kurudi nyuma. Alisukuma mlango mkubwa wa mbao ambao ulifunguka kwa kelele ya kutisha. Ndani alikuta ukumbi mkubwa uliojaa vumbi na nyuzi za buibui, taa zilizovunjika. Bakari alipochunguza zaidi, alisikia sauti za ajabu kama milio ya upepo, lakini iliyokuwa na maneno yasiyoeleweka. Alipoingia kwenye chumba cha pili, aliona kivuli kikubwa kikipita kwa kasi kwenye kioo kilichovunjika. Moyo wake ulianza kutetemeka, lakini alijipa moyo na kuendelea. Alifika kwenye ngazi ndefu zinazoshuka kwenye giza la chini ya kasri. Akiwa amebeba tochi yake, alishuka polepole huku sauti za milio zikizidi kuwa za nguvu. Chini ya kasri aliona chumba chenye meza kubwa ya mawe katikati. Juu ya meza hiyo kulikuwa na kitabu cha zamani kilichofungwa kwa minyororo ya chuma. Bakari alisogea na kugusa kitabu hicho, na ghafla chumba kizima kikatetemeka. Sauti kubwa ilisikika ikisema, "Wewe uliyevunja amani ya kasri hili, sasa utakuwa sehemu yake." Ghafla milango ya chumba ikafungwa kwa nguvu na taa za tochi zikazimika. Bakari alitetemeka kwa hofu kubwa, giza likimzunguka kama blanketi la kifo. Bakari alishikwa na hofu kubwa. Giza la ghafla lilimfunika na mlango ulikuwa umefungwa kwa nguvu za ajabu. Alipojaribu kusukuma mlango, haukusogea. Alitafuta tochi yake kwa haraka, akiiwasha tena kwa mikono iliyotetemeka. Mwanga mdogo uliangaza chumba na aliona kuwa kuta zilikuwa zimeanza kufunguka na kutoa moshi wa ajabu, huku ile sauti ikiendelea kujirudia kama inatokea kila mahali, ikimwambia,
Utabaki hapa milele. Alijaribu kusukuma milango iliyofungwa, lakini ilikuwa imefungwa kwa nguvu isiyo ya kawaida, kama iliyoshikiliwa na mikono isiyoonekana. Upanga wake wa zamani aliuvuta na kujaribu kuikata milango, lakini kila pigo lilikuwa linazua fungo la moto na sauti ya kicheko cha kutisha. Bakari alihisi kama nguvu za giza zinaingia ndani yake, akianza kutoa jasho baridi na moyo wake ukipiga kwa kasi zaidi, na akaanza kukata tamaa. Alijua huo ndio ungekuwa mwisho wake. Lakini ghafla akaona mzimu wa babu yake umesimama mbele yake na ukamwambia, shujaa hakati tamaa, shujaa hakimbii, na shujaa anatafuta njia ya kupita, na shujaa anatafuta ushindi. Bakari akajaribu kutuliza mapigo ya moyo wake. Bakari alihisi nguvu zisizoeleweka zikimzunguka, zilionekana zikimvuta kuelekea kwenye kitabu kile. Akatumia nguvu zake zote kupambana na mvuto huo, lakini mzimu wa babu yake ukamwambia tena, kila kitu kina udhaifu wake, tafuta udhaifu wa uchawi huu. Bakari alijua kwamba laana hiyo inaweza kutegemea kitabu hicho cha zamani. Akakubali mvutano ule ukampeleka kwenye meza ya mawe. Kitabu kilikuwa kimeanza kutoa mwanga wa ajabu na minyororo iliyofungwa ikianza kutetemeka. Bakari alisema, lazima nivunje hii laana, alijisemea mwenyewe. Alichukua upanga na kujaribu kuikata minyororo, lakini kila mara ilikuwa inazidi kuimarika. Mzimu wa babu yake ukamwambia tena, nguvu za giza zinashindwa na mwanga wa moyo safi na akili. Badala ya kutumia nguvu, akatazama kitabu hicho. Aliona maandishi ya ajabu juu yake yenye lugha isiyojulikana. Akaanza kusoma maneno yaliyoandikwa kwa herufi za kale. Alisoma kwa sauti akiweka moyo wake wote. Akakusanya nguvu zake, akajaribu kukisoma. Baada ya kujaribu mara kadhaa, alifanikiwa kutamka maneno ya wimbo ulioonekana ndani ya kitabu. Alitamka, laana iweze kutoka na roho za wafu zipumzike, giza nene lifunguke, nuru nyepesi irudi, njia kwangu ipatikane, hili kasri lisinyamaze tena. Maneno hayo yalikuwa yameandikwa chini ya kitabu kama siri iliyofichwa. Alipomaliza, mwanga mkali ulipenya kutoka kwenye kitabu. Chumba kikaanza kutetemeka tena, lakini wakati huu mwanga mkali ulianza kujaza kila sehemu, na ghafla milango ilifunguka kwa kasi na nguvu zote zisizoeleweka zikatoweka. Sauti ya kasri ilianza kupotea polepole na milango ikafunguka kwa kelele, minyororo ikavunjika na kitabu kikazima. Bakari alihisi kama mzigo mkubwa umeondolewa moyoni mwake. Alikimbia haraka nje ya chumba, akipanda ngazi kwa kasi na kutoka kwenye kasri hilo wakati giza likianza kutanda nje. Aliporudi kijijini asubuhi iliyofuata, wanakijiji walishangaa kumwona akiwa hai. Bakari aliwahadithia jinsi alivyopambana na laana hiyo kwa kutumia akili na moyo, sio nguvu tu. Baada ya tukio hilo, hakuna mtu aliyejaribu tena kuingia kwenye kasri hilo. Hata hivyo, tangu siku hiyo, kasri la wafu halikuwa na laana tena, na watu waliweza kulikaribia kwa amani. Na hadithi ikawa ya kuwatia moyo wengine kuwa basiri na kujua ukweli. Bakari alibaki kuwa shujaa wa kijiji, akifundisha kwamba hatari inaweza kushindwa kwa hekima, ujasiri na kuamini kuwa daima kuna njia ya kutoka katika balaa. Bakari alibaki na hadithi yake ambayo iliwatia moyo wengine, na alianza kuwafunza vijana wadogo kuhusu ujasiri na namna ya kukabiliana na changamoto bila kukata tamaa. Alikuwa kiongozi na mshauri wa mengi katika kijiji hicho, akitumia hadithi ya kasri la wafu kuwafundisha somo la maisha.
Karibu Official Genius TV. Subscribe, like,